Nimewaambia hawa watu wote hapo watoke. Hiyo kampuni ni kampuni ya wananchi na tutaipangia upya. Hakuna kesi tuta entertain hapo. Kesi watoe na wao wenyewe watoke. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Na nimewaambia mambo ni mangapi? Matatu. Wakitaka kuniletea kisirani, aidha wahame Kenya ama nitawaweka jela ama wasafiri waende mbinguni.
Kusafirisha mbinguni. Sasa hiyo sasa kuongea sijui sasa kama wenye walikuwa wameiba ambao watu walikuwa najua, hata wenye walikuwa makatela ambao wako nayo kwa serikali hajawahi safirisha mbinguni. Sasa taanzaje na wenye sasa mambo hata saa hii? Juu kitu inafanya inaanza past kukuja mbele. Past, present and future. Kwa hiyo sasa itakuwa ya future itakuwa mzuri na hizi past tumewacha na tunaona tunawajua. Hiyo kwa hivyo kitu haonekani. Kusafirishwa mbinguni hiyo ni kuongea anaongea. President anaongea ni double speaker, anaongea leo hii kesho pia anasema hivyo. Sasa juu hatuoni matokeo venye hata hiyo mtu atapelekwa nje atafanya nini juu ya nini? Yeye ndiye aliingiza wenye walikuwa maiba Kenya mzima waliingiza kwa serikali yake. Na hata hiyo wenye walikuwa kwa hiyo serikali ambao walifanya makosa kwa hiyo corruption walitolewa, makosa yao ilitolewa. Koti ikatoa hizo wakabaki hivyo. Kumaanisha kwamba tulikuwa tunafanya kwa serikali serikali ilikuwa imeingia ya udikteta ya kusema lazima hii, lazima hii, lazima. Hata koti sasa hii haifanyi kazi.
Waliapa ya kwamba watalinda katiba, of which hao watu walindi katika katiba. Kile wanafanya sijui wanasoma wapi, sijui nani ana advice, sijui hawa ni wendawazimu. Sijawahi ona uongozi kama hiyo. Na mimi nasema kwa ujasiri ya kwamba kama dunia wanatazama nikiongea, hawa watu wakuwa summoned, waitwe na wafundishwe. Wacha sasa wanasema kwa hadharani, lakini hata matendo yao hawana nia mzuri kwa raia ambaye ni kawaida. Hawa ni wauaji, ni kile tu ambaye sasa wanasema hadharani, lakini hawa ni wauaji because wewe kama ulichaguliwa kuongoza watu na kuna mahakama na kuna mahakama na kuna serikali kuu, alafu kuna bunge. Sasa hizo ndio mipango ambayo imewekwa ili shida itatuliwe. Na sisi ukisimama kama rais ama mkubwa wa nchi unasema aidha jela ama uende kwenu ama tukumalize tukupeleke mbinguni. Kumaliza mbinguni maana yake ni kumuua. Na Mungu ndio ako na nguvu zote katika ulimwengu mzima, si binadamu. Lakini binadamu ukianza kusema utapeleka mtu mbinguni na kwa hakika mtu huyo akikufa, hatujataka kujua kifo aina gani, tunajua tu wewe ndio umepeleka huyu mtu mbinguni. Na sasa utaandika ripoti ya maana gani ya kwamba au kumuua ama utajustify ya kwamba umefanya haki kusafirisha mtu mbinguni? Na mtu kama huyo, by the way, kama mahakama inafanya kazi mzuri, basi huyu mtu achukuliwe hatua na apelekwe kotini ajibu mashtaka. Because akiniambia namna hiyo, na bahati mbaya nipigwe risasi na mkora ama nikatwe shingo, basi watu wangu watajua tu yeye alisema atapeleka mimi mbinguni, si kotini nijibu mashtaka. Basi automatically yeye ni muuaji, na maneno kama hiyo ni hate speech, achukuliwe hatua.
Unajua Kenya tuko na katiba mzuri sana ambayo tulipata 2010. Secondly, hatutaki corruption in Kenya. Hiyo ni kweli kabisa. Ni mbaya sana Kenya corruption. Lakini mtu akifanya makosa na wewe sasa hivi uko kwa power hiyo, shika yeye, peleka yeye kotini. Koti ikiamua huyu jamaa anapelekwa jela forever ever, itakuwa hivyo. Lakini kama huyu ndio uko na kifunguu sasa, uko pale juu na unaongea hivyo, kesho jamaa apotea ama apate ajali barabarani, people will ask you a question. Wewe kama rais ndio unasema hii kitu, sasa tunataka jibu kutoka kwako. Kwa nini jamaa ameenda? Sababu hiyo kitu inamaanisha maneno mingi sana. Kwenda mbinguni ni kitu ambaye hata sisi wenyewe tunauliza kwa nini anasema hivyo mbele kwa gari juu. Ni kama alikuwa anasema, yani ni mbaya sana. So we ask him one day kama jamaa maybe mtu amekufa hivyo hivyo hivyo, swali litakuwa kwake. Kuna mahakama, Kuna kila kitu, kuna malawyers nini. Kama kuna shida, mtu amefanya makosa kubwa ama kuna corruption, shika yeye. Sio kuna, kwa sababu kuna polisi, kuna kila kitu. Shika yeye, peleke kotini pale ndio apate mashtaka, ajibu mashtaka hizo.